Inawezekana wengine nazungumza kwenu yapo, kwa sababu agano lina mamlaka kisheria, yaani inakuamrisha kama ikifika wakati wa mwaka huo lazima afe mtu, kwa sababu agano lina mamlaka ya kisheria. Ikiwa mwaka huo lazima afe mtu, lazima atakufa. Leo unashangaa tu uende ufanye ufanavyo, lazima mtu adondoke mwaka huo. Kwa nini? Kwa sababu agano lina mamlaka ya kisheria, linaamrisha. Kuna mtu mmoja alikuwa anataka kufa kwa ajali, ni agano. Sasa akawa amekaa saa 2, bwana mimi nataka niende nyumbani, bwana kaa, bwana kakaa, bwana mimi nataka kwenda nyumbani, kakaa. Ikafika saa 4 usiku, bwana usiku umefika, tulale. Kufika usiku saa 7, sasa bwana mimi bwana niende saa 7, kumbe lazima aende akapata ajali siku hiyo. Katoka saa 8 yule mwenzake aliyolala naye anapigiwa simu, anaambia bwana mwenzako huko amekufa na nini? Na ajali. Huyu jamaa mimi simwambia asiondoke aende kesho asubuhi, lakini kwa sababu ilikuwa imepangwa lazima aende kufa. Akajikuta tu kuna kiroho kinamkereketa. Wewe mwenyewe jamani, wewe mwenyewe kumbuka kwenye agano leo na nyumbani kwenu si kuna kihali kinamkereketa. Unajikuta tu umeenda kuanguka. Si ni kweli? Yeye anashangaa tu miguu kama inawaka moto hivi. Ngoja niende. Yaani kwa sababu imefika siku ya kutimiza agano. Kwa sababu yaani ni kama umepigwa shoti, lazima uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo lina mamlaka kisheria ya kukuamrisha. Na niliwaambia hivi, maisha yetu yanaongozwa na ulimwengu wa nini? Kwa hiyo kama ulimwengu wa roho amri imetoka ya kwamba mtu huyu atoke aende akafanye kitu fulani, kama amri imetoka, unashangaa unatoka unaenda kufanya kitu fulani automatically. Ushangaa watu wanataka shule darasa la pili, mtu anaacha shule form 4 anaenda kufanya mtihani anaacha shule. Kwa nini? Nyumbani kwao kuna agano la kutokufa kusoma. Kwa unakuta tu ikifika form 3 mara anashangaa tu haelewi, mara anashangaa haoni. Kuna binti mmoja juzi amekuja anasema alipokuwa anasoma anashangaa tu akiingia darasani anaona watu wao watu wote hawaoni, yaani kama amechanganyikiwa, kwa sababu kwao kuna agano la kutokusoma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa? Jambo la nne ambalo unatakiwa ujue, agano pia linaweza kuvunjwa na lina matokeo. Agano linaweza kuvunjwa. Watu wanaweza kuvunja agano kwa kutotii au kutomtii. Yaani agano linaweza kuvunjwa kwa kutokutii. Maana yake ukisikia kuna hali inajirudia kama ile ya zamani, agano linaweza kuvunjwa kwa wewe kutokutii. Ndio maana nawaambiaga watu, ukiona unasukumwa kufanya dhambi, unasukumwa kufanya kitu kibaya, unatakiwa usitii, ujifungie ndani. Ndani ya muda fulani utashangaa tu ile agano nasema usio wa kwetu. Mbona kila tunamwamrisha hataki? Nashangaa linakuachia. Sio kazi rahisi. Sasa kila siku unashiriki agano unategemea lisikufuate. Kila siku unatamani kulewa, unategemea agano lisikufuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nielewa, navunja maagano kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninavunja maagano kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Yakavunjike katika jina la Yesu Kristo. Usipotii tu agano, usiposhiriki kwenye maagano yako, yanakuacha. Lakini kuna mengine yanakufuatilia. Ukitii, ndio maana nasema hivi, kuna watu wengine lazima utafute. Ngoja niwaambie hivi, kuna njia nyingine pia ya kuvunja agano, lazima uwe na nabii, ni kuhani wa maisha yako. Na hakikisha huyo kuhani wa maisha yako unajitoa kweli kweli unakuwa mfuasi wake.
Sio tunie watu mnakuwa na kwani, yani wewe mara wewe mguu nje, unakuwa kweli mfuasi kweli kweli, ambaye ana uwezo wa kutamka kitu akasafisha njia yake. Kwa unakuwa unatembea kwa wale maagano. Lakini kama ndio maana naweza nikatoa mfano.